E bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na coach Zuberi Mkalaboko hapa, tunazungumza tetesi za usajili upande wa Simba Sports Club, lakini pia upande wa Young Africans. Tayari tukiona sajili moja moja zimetambulishwa. Upande wa Young Africans wamemtambulisha Chuga Boy Juma Bushiri, lakini kwa upande wa Mnyama Lunyasi pale ametambulishwa Kelvin Nashon. Yeye kwake hizi sajili anazipokeaje? Tupe maoni yako pia kwako wewe unavyoziona, si tukiwa tunazungumza na coach Zuberi Mkalaboko, mchambuzi wa soka umakini kabisa. Tuachie maoni yako hapo chini, na hapa tunapewa udhamini mnene sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na popote pale ulipo mkoani watakutumia rangi kwa uaminifu mkubwa kama utaweka oda yako mapema sana, na wanauza rangi bora pekee zinapatikana kutoka pale KP Auto Color Advanced, inaitwa Automotive Advanced. Hizi bwana zinapatikana pale KP Auto Color. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie kutoka pale KP Auto Color. Coach Zuberi Mkalaboko, Simba Sports Club wamemtambulisha Kelvin Nashon. Vipi usajili pale Simba?
Kwanza niwapongeze, ni mchezaji mzuri kwa wastani, amekuwa na rekodi nzuri Kelvin, na amekuwa akijitanabaisha hivyo muda mrefu, lakini kwa Simba Nashon ni makande kuyaita pilau, kama kifungo cha ziada kwenye shati au koti kinashonewa kwa ndani. Nashon sio mchezaji wa mahitaji ya Simba kiushindani, ila ni mchezaji anayeingia Simba kushindana. Naomba ieleweke, sio mchezaji wa mahitaji ya Simba kiushindani, ni mchezaji anayeingia Simba kushindana. Nadhani tukiangalia Yusuf Kagoma kwa sura yana Nashon, nani bora? Hata yule Nabi yule waliyemwacha Naby Keita yule na Nashon kwenye standard ile. Lakini mimi nadhani wakati mwingine zinafanyika sajili sio kwa sababu kuna ubaya, wanalazimika watu kusajili kwa sababu wachezaji wazawa wanakuwa idadi yao kubwa kuliko wachezaji wa kigeni, kwa hivyo wanalazimika kwa. Lakini ukiniambia mahitaji ya Simba kweli walikuwa wanamhitaji mtu kama Nashon ndio akawe tija kwao. Sina maana ni mchezaji mbaya, lakini standard ya timu zetu ni kuwa na kiungo ambaye anaweza kucontrol pressure ya game, anaweza kupiga pressure pass, anatuliza timu. Hii nchi hii kilio chetu chote hatuna kiungo anaweza kutuliza timu. Kiungo anayeweza kutuliza timu hatuna. Kiungo wa chini anayeweza kutuliza timu hatuna. Hata huyo Kagoma uwezo wa kutuliza timu bado upo chini. Sasa usajili ukija wa mchezaji ambaye yani ni cheche kwenye baruti, inaweza ikawa tija isiwe kubwa sana, lakini kuleta mchezaji ambaye labda bora zaidi akawa ni kama bomu lenyewe kutoka kwenye baruti, inaweza ikawa bora. Kwa hiyo usajili wa Nashon ni usajili wa mtu anayekuja kupambania nafasi Simba, na atakayebisha anataka kubishana tu, lakini wastani uko hivyo, kwa sababu ni kiungo mzuri, lakini ashaikuwa kiungo bora katika nchi, ni kiungo wa wakati na wastani. Lakini wakati mwingine hizi ni riziki, mtu ana haki anatakiwa kupata, lakini wanalazimika wanapataje? Kwa sababu hizi timu zinataka wachezaji wengi wazawa, kwa takwimu wazawa ni wachezaji wengi, labda utawatoa wapi? Ndio hao wanatafuta tafuta nafuu nafuu na waleta huko. Lakini kwa maana kwamba kuisaidia timu Simba kwa wastani, mchango wake ni wa wastani kwa maono, kwa sababu mahitaji ya vilabu vyetu kuona wanashindana sana, kuwa na wachezaji bora zaidi. Huwezi kuzungumzia ubora wa viwango vya kina Nashon, kwa maana ni wachezaji wa daraja la kati kwenye timu, na kwa kuwa timu zetu pia zinahitaji wachezaji wa kaliba hiyo, sina shaka pengine akawasemia msaada huo. Ndio maana nikasema mimi nikimtazama ni kama kifungo cha ziada kwenye koti au shati kinachonewa kwa ndani. Ukikichana cha hapa ndio chukua unakihamishia. Tafsiri yake unajua kwamba yeye atakuwa sio regular starter, atakuwa ni shadow player, mchezaji ambaye pengine akihitajika atatumika, lakini si mchezaji ambaye namtazama mimi kwamba anakwenda moja kwa moja kutreat shida za Simba, kwa sababu hata huko uliko unacheza, unaweza kuwa unacheza timu ndogo, lakini ile quality yako ya kufanya uje timu kubwa inakuwa wazi. Amekuwa ni kiungo wa daraja la kati, na sitoshangaa ambaye hatoshangazwa na kiwango cha Nashon kwamba mimi nakitegemea nitakiona tu, akicheza ataonekana, asipocheza hatutomkumbuka, kwa maana kwamba ni kiungo wa daraja la kati. Lakini kwa kweli kwa wastani kwamba ndo anakwenda sasa kutibu matatizo ya Simba kwenye midfield, bado sioni tabaka hilo, kwa sababu tuanze hapa, tuwe mchukue Fumba Macho, mchukue Kagoma, mchukue na Afuaza, nani aanze? Au wakicheza wote wawili unaona tofauti gani? Bado nagundua kwamba inaweza kuwa ni wastani ambao kumuona mchezaji wa tabaka lake.
Kwa nafasi yake kwenye ushindani wa namba, maana umesema kiungo ambaye anaenda kushindana, nafasi yake kwenye ushindani wa namba iko vipi? Unaona ni mchezaji ambaye pengine itakuwa anapata apati nafasi zaidi kuliko hao ambao amewakuta?
Akapambane kupata nafasi, sio ana nafasi ya wazi. Unajua kuna mchezaji wanasema spotlight signing, mchezaji kasajiliwa, unajua sasa tumepata mtu wetu, tumepata mtu wetu, lakini ni mchezaji ambaye unategemea akapambane kupata nafasi. Ndio maana mara kadhaa Utasikia watu wasiokuwa wa mpira, lakini tunawasaidia wakati mwingine kuongea hapa. Watu wasiokuwa wa mpira utasikia apewe muda huyo, mpeni muda wa kucheza national, au yule Chuga wapewe muda wa kucheza. Unanielewa vizuri? First 11 kwenye timu sio buffet. Kila mtu atachukua chakula anavyotaka. First 11 kwenye football team sio buffet. Ni kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo watu mpira hawajui. Kwa nini imeitwa 11 wa kwanza? Ndio wale kati ya wachezaji 40 au 28 ndio umeona wanakutosha. Kwa first 11 kwa coach sio buffet. Kila coach ukimpa wachezaji hata 500 anatafuta first 11. Na ndio maana first 11 haibadiliki. Angalau wanaweza kuwepo wachezaji ambao ni switcher. Angalau wanakuja wanaisaidia timu kucheza. Sasa first 11 kwa timu sio buffet, kila mtu aonje. Hii habari kwamba wachezaji hawa wapewe muda ataimarika, kaka, wewe unazungumzia muda gani? Nitakutolea mfano yule kijana Adagula pale Real Madrid alikuwa hapati nafasi, sio kwa sababu ya kupewa muda, alikuwa aoneshi. Anachocheza sasa hivi ni kuonesha. Hakuna mchezaji anapewa nafasi eti kwa sababu ataimarika akiwa anacheza. Hakuna muda huo kwenye elite team kama Young Africans, Simba. Wewe onesha ukapate nafasi, sio upewe nafasi ndio uonyeshe. Huo muda hakuna. Ndio maana nasema first 11 duniani kote sio buffet. Unajua kwenye buffet kila mtu anachukua chakula chake anachokitaka. Leo tusijue mpira, oh, huyu anaenda kufa kiwango chake, kufa kiwango chake. Yeye ndo akakihuishe kiwango chake apate nafasi. Kwa hiyo ukishaona mchezaji anacheza, anacheza kwa sababu ana impress. Ana impressive performance kwa coach, impressive performance, unaona huyu sasa anastahili. Lakini tu utoke Chuga huko uje tucheze kwa sababu kijana. Na tunasikia wakati mwingine anaongea mpaka mawaziri. Jamani, narudia tena. First 11 sio buffet. Ni haki ya kila mtu aliyehudhuria sherehe. Football team first 11 ni selection. Coach anachagua kwa vigezo, nani anawajibika na work rate kubwa, nani ana ile individual brilliance kwa faida ya team, nani ana extraordinary performance ambayo itaisaidia team, ndio unampata mtu kwenye first 11. Lakini sisi unadhani mchezaji ukimsajili ili akaonyesha, ndio maana nikasema hata kina Nation wakatuonyesha, lakini tunachokiona kutoka kwao sasa unategemea nini kikubwa? Na fani huyu ni binadamu, anaweza kubadilika. Lakini kwa kweli mimi nikiniambia yule Chuga nani, wao ndio akamshawishi mwalimu. Eti sio eti kwa sababu mchezaji mdogo apate nafasi kucheza, basi nafasi mchukue kamchezeshe nyumbani kwako. Sio timu zinazotaka vikombe hizi. Wewe si unamtaka, unaweza kuwa waziri au shabiki, mchukue kamchezeshe timu yako nyumbani kwako. Acheze masaa 10, umjengee uwezo. Hakuna timu kubwa. Ila ati timu ya kujenga mtu. Hawa kitaalamu wanaitwa train to win. Watu wanapangwa washinde mechi. Sio wanampanga mtu aanze train to compete. Huyu mpeleke under 17 huko. Ndio akapate nafasi sasa apate aimarike. Sio timu ya watu wazima. Zinaitwa train to win. Makocha wote duniani wanajua train to win. Na kuweka tushinde. Sasa sikuleti hapa mimi ujifunze, nikupe muda, kupe muda. Akupe muda nani?
Kwa upande wa mashabiki, Coach Zuberi Mkalaboko, kipi pengine unaweza kuwaambia? Maana timu hizi hazihitaji, kama ulivyosema, hazihitaji muda sana. Yaani nataka ukiingia kwenye timu wape matokeo, wanataka malengo yao yatimie.
Timu hizi zinahitaji film script. Zinahitaji mwongozo wa filamu ili ivutie mtazamaji na tukaiuze sokoni. Timu hizi hazihitaji mchezaji kama tambiko. Mkishalifanya msubiri matokeo kwa imani zenu. Hizi timu zinataka mtu ambaye ni quick fix, haraka anakwenda anaisaidia timu kupata matokeo. Sasa nini ambacho tunakisema mara nyingi, wakati mwingine hata ziko signing, wakati mwingine unataka kuna signing ukiona una hii signing ya kwenda kudevelop. Hii signing imekwisha kuwa developed. Hii signing inakwenda kama sehemu ya project, itakwenda kukua ndani kwenye project. Sasa nini ambacho watu wanatakiwa kujua, watofautishe hizi signing. Lakini kuna kitu ambacho kwenye signing zetu lazima tujue, sisi tuna sheria na utaratibu wa kutaka wachezaji wengi wageni, wazawa. Kwa hiyo wakati mwingine hata wanaosajiliwa ndio krimu ya wazawa, hata kama tunaona huko anakwenda atacheza kweli, lakini ndio kaonekana krimu. Chuga ndio krimu ya wazawa. Sasa timu zinalazimika kusajili kwa sababu ya kanuni. Lakini ungesema hapa labda tunasajili wachezaji wote wa kigeni 40. Thubutu. Hawachukuliwi, watu watakufuata watu wao nje.
Timu zisingepata nafasi.
Hawa wa kwetu hawa. Sababu unalazimika, Simba anatakiwa asajili wachezaji labda 18, wazawa labda wageni 7. Atatafuta tu krimu krimu kupembeni ya wale, hata kama huko hawatocheza. Sababu ndio tunalazimika. Lakini sio eti sasa hivi waambie tu wale mahitaji yao kabisa, Simba ndio kiungo wa kwenda kukubeba Afrika. National team wanacheza. Tuanzie hapo, national team ndio hitaji letu sisi. Kwa sababu sisi tunataka African classic player ili wakasumbue kwa Champions League kwenye hizo federation. Lazima upate wachezaji, lakini ndio maneno ambao wanauma watu. Ndio wanasikia kwani uzawa wetu unatusaidia uzawa au quality? Kwa hiyo mimi nadhani wanasajiliwa wazawa ndio claim. Sasa utamsajili nani? Kusema kiungo bora ndio huyu alicheza Pamba, mchukue mlete sasa, ndio riski. Lakini tukisema kwa mahitaji ya hizi timu na michuano wanaocheza, wanahitaji viungo ambayo wanasema unamtaka kiungo ambaye ni kama sinia kuwekea uji.
Unapoa, anatuliza timu, ana control pressure, high game pressure, wanasema zile wanasema high pressure game, umeelewa? Anaweza control high pressure game. High game pressure zile, high game pressure watu wa mpira wanasema anaweza kucontrol. Kwa nini? Passing ability yake, movement zake, namna ambavyo anaweza kucontrol pressure kwa movement zake, passing ability, structure ya kudefend, structure ya kuattack anayoitengeneza na wenzake, uwezo wa kushadow, kutengeneza vivuli, ndio kitu ambacho kinatazamika.
Yes, umesikia mengi sana ambayo nimezungumza na coach Zuberi Mkalaboko. Tuwekee maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Dhamini mkubwa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au pia mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, gari ya mteja wako, fika pale KP Auto Color. Wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi ambayo haijakosewa kabisa. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, aina ya Metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, zote ni kutoka kampuni hiyo ya Advanced Automotive Paint, ambapo bwana rangi hii inapatikana tu pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color ujionee mambo mazuri zaidi. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.